Basi tutaweza kulizungumzia swala hili kwa upana katika sehemu hii ya Nususi ya Jinsia. Naweza kushirikiana nasi katika mjadala huu kwa kutuma maoni yako kwenye nambari 22155 au kwenye mtandao wa Twitter kwenye @MaryKilobi, @KTN Kenya, @KTN News, hashtag ni KTNLeo Weekend. Karibu sana kwenye Nususi ya Jinsia. Mada umeisikia.
Naisikia.
Siku hizi heri mtu ashirikiane na rafiki kuliko ndugu. Ni kwa nini?
Naam. Mary, kuna sababu nyingi na sababu nyingine zinapatikana na maswali ambayo unauliza, lakini kila wakati ambapo tuna mabadiliko kama ya kiteknolojia, kiuchumi, kiutamaduni na kadhalika, yanaweza yakaathiri, kwa sababu ukizingatia kwamba kabla ya sisi kupata maendeleo yaliyotokana na utawala wa kikoloni wa wazungu, kulikuwa na ujamaa zaidi, watu walikuwa wanakaa karibu sana, mnakaa kama jamii moja, na undugu ulikuwa unasisitizwa sana.
Naam.
Watoto wa jamii fulani mnasisitizwa kuwa na umoja, kwa sababu katika jamii kila mtu anataka kuhusika, kuona kwamba mwenzake anaweza kufanikiwa. Sasa kila fanaka ya mtu mmoja inakuwa ni fanaka kama ya jamii yote.
Naam.
Lakini kadri mambo yalivyokuwa yanabadilika, yanavyobadilika, elimu inaingia, teknolojia inabadilika, alafu ubinafsi ukaingia. Hilo la kwanza. Ubinafsi ukishaingia, basi jamii inakuwa kidogo inakuwa ndogo, mnatoka katika ile jamii kubwa, alafu mtu anabaki anaendeleza mambo yake kama mtu binafsi. Hilo linachangia pia, na vile vile jinsi ambavyo pengine watoto wanavyolelewa pale nyumbani, utapata kwamba mzazi anaweza kumpatia mtoto wake, kumpenda mtoto ambaye akidhaniwa ni mzuri katika elimu, ni mzuri, ana kazi nzuri, ni mzuri, ana mambo fulani. Kwa hivyo yeye anaweza kuonekana ni wa maana sana katika ile jamii. Kwa hivyo utapata kwamba malezi pia yanachangia vipi tunaona watoto wetu, manake katika ushindani wa elimu, ushindani wa kazi, ushindani wa pesa, wazazi wanaweza wakafika mahali fulani wakampendelea mtu fulani kwa sababu pengine una kazi nzuri, inasifika, ina cheo, ina hela.
Naam. Naam.
Kwa hivyo na huyu mwingine akatizama kama pengine mtu ambaye hafai. Kwa hivyo ile inaweza pia kuchangia wakiwa wakubwa wakatengana. Na ushindani pia, competition.
Naam.
Watu wasipojua competition, ushindani namna gani, pia wakifika katika ule ushindani tunaweza tukashindana na wivu ikainuka katika kule kushindana.
Naam. Naam.
Basi utapata watu wanakosa kuaminiana. Kwa hivyo nitamchagua rafiki kwa sababu rafiki hawezi kuwa mshindani wangu kama ndugu yangu.
Naam. Mhm.
Rafiki hajui kwetu tukukoje, na rafiki anaweza akaniunga kwa kiasi fulani mambo ninayotaka kufanya.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo inafanya watu wanatengana.
Naam.
Naam.
Bikifimbo.
Wajua Kilobi, hakuna kitu kizuri kama amani, upendo na kuridhiana katika jamii na familia. Lakini siku hizi familia nyingi hazina upendo. Na vile babu amesema malezi ni muhimu. Maanake siku hizi wazazi wanalea watoto kuwaonesha yule si mzuri, yule ankoli yako si mzuri, yule shangazi yako si mzuri. Sasa wewe mwenyewe kama unalea watoto hivyo, watoto watapenda vipi wenzao? Ndio unaona watoto wana prefer marafiki kuliko jamii. Alafu siku hizi kumekuwa na ile wivu, wivu imekithiri ule upendo. Hakuna upendo hata kidogo. Manake tunabishana. Wewe kwenyu vile wanakuona siku hizi unafanya kwa TV. Huwezi kuniambia pale nyumbani kwenyu pia mashangazi zako wanafurahia na watoto wao wako chini.
Naam.
Wanajiuliza mbona Kilobi anajuana na watu wengi na hawezi kumtafutia mtoto wangu kazi. Wanasahau hata wewe, hata kama unajuana na watu, si rahisi hivyo utampatilia mtoto wake kazi.
Naam.
Sasa unapata kunaanza kuwa na chuki katika hizi familia. Ndio maana watu siku hizi hawapendani.
Naam. Kwa sababu ni usasa vile vile unachangia, ama tuseme usasa unachangia kwa kiwango kipi? Kwa sababu kitambo watu walikuwa wanaishi kama jamii kama ulivyosema.
Usasa
Pengine usasa, pengine watu wako busy. Na inakuwa ni kwa sababu niko busy nashinda muda mwingi nawe Bikifimbo. Dadangu wako pengine Rwanda, sionani na yeye, tunaonana naye mwaka mmoja tu. So kwa sababu niko karibu na wewe, nikikuwa na shida ni wewe ambao unanisaidia. Dadangu hayuko karibu. Je, hoja hiyo inachangia vipi?
Kilobi, sioni kama usasa inachangia. Ndio inachangia asilimia 50-50. Lakini kama wewe unapenda familia yako, ule dadako mmezaliwa naye tumbo moja, ule ndugu yako mmezaliwa naye tumbo moja, kwa nini ndugu yako anateseka kule nyumbani? Mimi nimeona familia nyingi watoto hawana skuli, hawana ile karo ya skuli ya kulipa, hawana nauli za kwenda shuleni, watoto wanahangaika nyumba yao. Unapata yule ndugu yako nyumba yako ni mbaya na wewe nyumba yake ni nzuri. Kwa nini wewe unafanya kazi kubwa unapata hela nyingi lakini huwezi kumsaidia ndugu yako? Mbona ndugu yako anateseka kutafuta karo ya shule, kumlipia mtoto skuli, anaenda kufanya zile harambee kanisani, na wewe watu wanajua unafanya kazi kubwa. Mbona usimsaidie ndugu yako, mlipie mtoto wake karo, umwambie ndugu yangu nakusaidia, lakini jikakamue upate kitu ya kufanya. Ama mwambie ndugu yangu nakupatia hii kazi kama ni biashara. Unajua familia tumezaliwa tofauti, ndio maana kila mtu unaona mmoja amekushindia umri mwaka mmoja ama miezi. Mungu alisema kila mtu utazaliwa peke yako, utakufa peke yako. Kwa hivyo huwezi kuniambia una expect nyote kwa mfili mko same. Hamwezi kuwa same. Huwezi kuwa wewe ni mtangazaji pia dadako kwa mtangazaji, ndugu yako kwa mtangazaji. Lazima kuna ile kiwango Mungu amepangia mtu. Utapata mwingine ako na madaraka zaidi kuliko wengine, mwingine katikati, mwingine chini. Kwa hivyo wewe na hekima Yako na busara yako kila mara huwa anasema, jiulize, nitasaidia vipi hii familia yangu kujenga ndugu zangu? Kwa nini unamjenga rafiki kuliko dadako na ndugu yako? Mbona familia yako inateseka? Mbona kule nyumbani ndugu yako hana nyumba? Anaishi nyumba ya matope, nyumba ya nyasi, lakini wewe umejenga karibu na yeye nyumba ya ghorofa ama nyumba ya permanent ya mawe, unapita kwa mlango yake ukienda kwa mlango yako. Mimi huwa sielewi una hisia gani ndani yako, ubinafsi gani uko nao na chuki gani uko nayo mpaka unachukia ule mtu umezaliwa naye. Alafu una expect watoto wako wakue vizuri, unasahau ile mbegu unapanda ndio watoto wako watavuna. Si vizuri vile mandugu na madada wanafanya.
Babu, unaunga mkono ni jukumu la ndugu kumjengea ndugu yake nyumba ama dada yake?
Unajua usasa pia uliuliza swali nzuri pia, wacha niweze kujibia tu kama alivyosema Bi Kifimbo. Usasa pia inategemea tunaochukuaje usasa. Tunapoangalia usasa nini? Usasa ni kwa ubinafsi. Naam. Na tuangalie vile vile kuna kitu ambacho watu wanasema kwamba ikiwa kama nitamfanyia mdogo wangu ama ndugu yangu awe mkubwa wangu kila kitu, nitamfanya kuwa mzembe, atakuwa mvivu. Hiyo ni dhana, ni watu wanafikiria hivyo. Kwa hivyo ni vema mtu naye kujisatiti kama anavyoweza kuona anajikwamua, alafu akijisatiti akiwa mahala pengine hawezei, mimi nakuja kumsaidia. Lakini vile vile ujue tunapokuwa tunaingiza jamii tofauti, mfano mimi nitaoa, dadangu ataolewa. Sasa sijui ninapooa mke wangu anaitazama namna gani jamii yangu, ama mmeo anatazama namna gani jamii yenu. Kwa vile ambapo mtu anaweza kutazama jamii na akasema, sikiza bwana, usiwaedekeze ndugu zako, usiwafanye wakutegemee, wacha watu wachacharike. Kwa hivyo tunaweza kuacha watu ili wachacharike wenyewe, wajiinue. Lakini katika kule kuacha pia tunaangalia, je, kuna wivu? Ninaweza fikiri kwamba nikimkwamua ndugu yangu akainuka, je, atakuwa mshindani wangu ama atainuka zaidi ya mimi? Kwa hivyo sasa kuna mambo mengi ambayo watu waangalia. Nikikusaidia Mary, unaweza ukainuka ukawa zaidi ya mimi, na mimi nitakuja kuwa pengine mtumwa wako ama kukutegemea wewe. Kwa hivyo naweza kukuweka katika kiwango ambacho najua utanitegemea, wala utakuwa mshindani wangu, wala utakuwa juu zaidi. Kwa hivyo watu fikiri tofauti, na jamii zinapotengana, zinaposambaratika, ule ujamaa, umoja ule unaposambaratika, watu wakiingia katika ubinafsi, individualism wanasema wazungu. Basi individualism inasema kila mtu na familia yake, Mungu wetu sisi zote. Lakini hiki ni kitu ambacho kimekuja kwa tafsiri mbaya ya kisasa. Sababu tunatafsiri kisasa namna gani? Sababu watu wanafikiria kisasa ni kwamba unakuwa na nuclear family, jamii yako wewe mwenyewe, kama babu nakuwa na jamii yangu. Kwa hivyo extended family kidogo naweka mpaka msije. Hiyo ni tafsiri yangu kwamba siku hizi watu hawasongi pamoja, siku hizi watu hawasaidiani, si kama zamani. Kwa hivyo tafsiri ya ukisasa ndio inaweza kusababisha watu wakachukiana na kutengana. Nitamchukua rafiki yangu awe karibu ya mimi, kwa sababu rafiki si mshindani kama ndugu yangu, na utapata kwamba rafiki anavyotaka kitu hatataka kama ndugu yangu, na ndugu akiniomba sana sana kuna wivu, mbona wewe unavyo utusaidii, mbona mbona mbona. Lakini pia watu huwa na mipangilio tofauti. Kwa hivyo mimi naona kwamba jamii inapoendelea kukua na teknolojia inapoendelea kuwa na ukisasa, tafsiri zetu zinaathiri kule kutangamana kwetu, tafsiri ya jinsi gani nitakusaidia.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hiyo lazima tuiangalie kwa makini, tujue tunaweza kuelezaje ukisasa, nitaelezaje maendeleo, nitaelezaje kusaidia ndugu yangu, nimsaidie hadi wapi, ni wapi nitafika nimsaidie na ni wapi nisimsaidie. Kwa hivyo lazima tuiangalie kwa undani zaidi.
Kilobi, na hata hapo kwa marafiki, mimi sioni kama ati watu wanaweka urafiki kwa sababu unataka urafiki. Watu wanakaa urafiki kulingana na class. Huwezi kuniambia ati mtu ako hapa chini, huyu ako hapa juu anakuwa marafiki. Hakuna kitu kama hicho. Hata hapa kazini huwezi kuniambia mnapendana nyinyi wote. Unajua kila mara mimi wanasema mkiwa kazini mnakuwa jamii moja. Maanake mnaonana kila siku. Around hizo siku 5 za wiki mnaonana pamoja. Kwa hivyo mnakuwa kama jamii. Kazini pia kuna hiyo mvutano, kuna wivu pia na chuki. Maanake mwingine anaona huyu mbona anataka kuni outshine. Anakudunisha, anakurudisha chini. Hiyo pia huwa naona ni makosa. Watu wanafaa kujengana. Muinue mwenzako ndio Mwenyezi Mungu pia kubariki, pia wewe upande daraja. Kila mara huwa anasema daraja huwezi kupanda kama unamdunisha mwenzako.
Babu amezungumzia swala la competition. Ningependa utuambie, je, competition ni healthy katika familia? Lakini kabla unijibu, Samson Mwangi kutoka Embakasi, kama unanipata.
Halo.
Hujambo kaka?
Sijambo.
Karibu sana kwenye Nususi ya Jinsia.
Mimi ningependa kuchangia kidogo.
Changia kaka.
Kuchangia kwangu naeleza hivi, ndugu kwa ndugu hawataelewana.
Kwa nini?
Manake kitu ya kwanza mimi mwenyewe pengine niko na kazi ya juu kidogo, na ningependa huyu ndugu yangu aningojee hii mali. Huyu ndugu yangu akiningojea, ikiwa atachukua hatua ya kuendelea kidogo huko nyumbani, sasa mimi huyu naona wivu, naona manake huyu ni mimi nimemwajiri.
Naam.
Sasa naye ameanza kuendelea namna hii kwa nini? Kwa hivyo ndugu kwa ndugu ni ngumu sana kuelewana, na ndugu hawezi akasaidia ndugu mwenzake.
Naam.
Kitu kingine, Wakati mko nyumbani, pengine unaona mama ako pale, mama pengine mzee anaweza kuwa na mama wawili, uelewe hiyo kitu.
Naam. Naam.
Na nyinyi wote ni mandugu kwa vile mama ni wawili. Lakini huyu mama anajaribu sana kuzuia huyu mzee asijaribu kuelezea huyu kijana mambo ili hao watu hii nyumba na hii nyumba washikane. Na unaangalia hao ni mandugu, kwa hivyo hawataelewana.
Naam. Naam.
Kilioko tu ndugu kwa ndugu, ndugu anaweza ajiri mtu wa nje amngojee mali yake vizuri sana kuliko ndugu yake.
Naam.
Alafu kitu kingine, wakati ndugu kijana anakuwa mkubwa anaoa, sasa shida inaingilia hapo. Lazima bibi atatenganisha hata ufanye nini.
Naam.
Bibi kitu ya kwanza atasema hapana, wachana na familia yako, mimi nimekuja hapa sasa, mimi ndio nafaa tushirikiane na wewe. Sasa kila kitu ukisema unaenda uliza mama ama unaenda uliza ndugu yako, alafu mnanitenga kwa nini?
Naam.
Sasa hapo ni ngumu, bila ndugu yangu amesema pale, hata mfanye nini, ndugu kwa ndugu kuelewana ni ngumu. Hata mimi kuna ndugu yangu mkubwa mahali fulani, lakini sitaki hata aniajiri, maanake akiniajiri ni matangazo ni nyumbani, mimi ndio namsaidia.
Naam, asante sana Samson.
Asante.
Nashukuru sana kwa mchango wako. Endelea kutazama Nususi ya Jinsia. Pengine ongeze.
Huyu amesema vizuri hapo, kwa mabibi wengi wametenganisha familia.
Naam.
Maanake wewe unapata mume wako ako na hela anajiweza, wale mandugu wengine hawajiwezi. Unafanya kunakuwa na zile bando, hata wakitaka kumuuliza kitu wanashindwa. Lakini mimi wanajiuliza hivi, mbona wanasema hivyo?
Wanasema kwanza tujijenge kwanza. Utasaidia watu mpaka lini?
Alafu unapata wale wengine hawajiwezi, lakini hawezi kusaidia, manake bibi yako akisema amesema. Lakini mimi wanajiuliza hivi, kama wewe ni mwanamke una busara na hekima, mbona mtu akiga kwa familia mume wako ndio pesa zake zinatoka? Kwa nini unataka pesa za mume wako ziwe zikitoka wakati wa matanga, lakini wakati watu wako na shida ile ya kawaida hutaki wasaidike? Mbona pesa zako ndio zinaona tu wakati wa matanga peke yake? Lazima uwe mwanamke wa busara. Jiulize, mume wangu vile nilikuja kwa hii ndoa, kila mara huwa anasema wewe ni nyota yake ama wewe si nyota yake. Mbona unatenganisha mandugu kwa sababu ya mume wako ako na pesa?
Naam, baba.
Wajua swala la ndugu Kilobi, wajua mimi ikiwa kidogo nitamwajiri ndugu yangu ama nimwachie kuangalia mali yangu, wakati mwingine yeye amesema wakati mwingine kuna hilo, lakini kuna lingine tena.
Kama alivyosema Steven akisema ati unataka abaki chini ndo waendelee kukufanyia hiyo kazi. Naam.
Vipi utachukulia mali yangu wewe kama ndugu yangu? Kuna ile jeuri huingia ndani ya mtu akasema hii ni mali ya ndugu yangu, hii ni mali ya ndugu yangu.
Ama unailinda vizuri ama unaiharibu.
Kwa hivyo ikiwa utaichukulia hii ni mali ya ndugu yako, hutakuwa makini sana katika kuitunza, basi hapo utaifuja, na katika kufuja kule kutaleta vita. Sasa mtu mwingine ataona hapana, nikiwapa ndugu zangu, wadogo zangu, dada zangu kufanya hii kazi, watakuja kuifuja kwa sababu ya dhana kwamba mali ya ndugu yetu. Kwa hivyo hapo mtu anasuia, anasema afadhali mtu wa nje, maana yeye nikimpatia uangalizi atakuwa makini kusema nimeajiriwa na ni mali ya mwenyewe.
Naam. Naam.
Sasa ndugu atatengwa kwa sababu ya dhana kwamba mali ya ndugu, wacha niendeleze. Kwa hivyo watu wanakuwa na ile hofu, kuna ile hofu, watu wetu watafuja mali yangu. Sababu ile hofu pia inaweza fanya mtu asiweze kumsaidia. Vile vile tusilaumu wote wanawake, baadhi yao wenye roho mbaya, wenye ubinafsi, wasiotaka kutangamana na ile jamii ambayo wameolewa kwao, basi atakwambia usiwasaidie hivi na hivi. Kwa hivyo kuna mambo mengi yanayochangia katika ile hali ya kuona kwamba ndugu na ndugu anaweza kumtunzia ndugu yake ama msaidie. Kuna jambo la pili ambalo umelizungumzia, competition. Competition inafaa sana, ni nzuri katika mahala, hata mahala pa kazini competition ni nzuri, maana competition mimi itanifanya na mimi nijitahidi katika hali yangu.
Naam.
Lakini kuna vitu ambavyo sisi tunajiwekea kama watu. Alisema Madaraka, je, nitakudharau kwa sababu gani Kilobi? Kwa sababu uko hapa, sababu mimi niko redioni ama niko wapi? Sasa sisi wenyewe tunaweka vitu ambavyo vinatutenga na wengine, lakini binadamu ni yule yule. Kwa hivyo lakini sisi tunaweka vitu fulani kwa sababu sema nitazungumza na wewe kwa sababu tuko katika level moja, katika kiwango kimoja. Vile vile nyumbani nitazungumza na wewe kwa sababu tuko katika kiwango kimoja. Kwa hivyo kuna mambo mengi yanachangia kutokusaidia ndugu, na hata kama alivyosema kazini ni sisi wenyewe. Competition inaweza kuwa ni nzuri ikiwa itakuchochea, kuchochea kipaji chako na kutaka kutokea pia na wewe maarufu.
Naam. Tu ujitahidi, usiwe wa kutegemea mtu.
Nitajiuliza, nitajitahidi. Mary amefaulu namna gani? Siri yake namna gani? Nafikiri ushindani mzuri ni kutaka kujua siri yako ya kufaulu ni ipi, na wewe waweza kunisaidia na mimi nikafaulu.
Naam.
Lakini ikiwa kufaulu kwangu kutafanya niwe na wivu, basi ina maana kwamba mimi niko insecure.
Naam.
Ukiwa insecure hutataka mtu mwingine akushinde.
Biki Fimbo, tofauti kati ya competition na wivu, yaani ukompete ile healthy bila kuingiza wivu ndani.
Na hiyo competition hiyo ni nzuri, lakini usikuwe na friends because you want to fit in.
Inawezekana aje?
Manake wengi wanaiga. Manake unamwona rafiki yako ako hivi, ako na gari, ako na pesa, you want that. Unakaa na madeni kwa sababu you want to fit in. Hiyo si healthy. Kaa na marafiki wale watakujenga wakwambie, niko na hii biashara, njoo tufanye hivi pia uanze biashara yako.
Naam. Naam.
Lakini si ati kwa sababu una mavazi umevaa hii, mna compete, unataka kuvaa hivi, unataka kuvaa hivi.
Naam.
Manake marafiki wengi pia si wazuri, hawakujengi. Ukiwa na shida ndio utajua true friends na wale si wa kweli.
Naam. Alizungumzia polygamy. Ndugu ambao ni wamama tofauti, inakuwaje katika mazingira kama hayo sasa?
Wajua Mary, Tena itategemea na nyie mliyezaliwa katika familia hiyo ya ndoa ya wake wengi, ama wanavyosema ndoa ya mitara, sio?
Naam.
Mmezaliwa kule, ninyi ni watu ambao mmezaliwa.
Naam.
Je, mnajitambua kama jamii ya nani? Hilo swali kubwa sana. Kwa mfano, mimi nimezaliwa katika jamii ambayo kuna ndoa ya mitara, wake ni wawili na nimezaliwa ndani. Lakini sasa tunajiuliza sisi ni akina nani? Sisi ni wa jamii ya nani? Lakini iwapo tutaegemea upande mmoja wa kusema sasa mama, basi bila shaka ikiwa ni mama sana sana, samahani kwa kusema hivi, uwivu unaweza kutokea katika wamama, manake wataweza kushindania mume mmoja na wakashindania ule utajiri. Sasa hii ni jukumu ya watoto wenyewe kusimama na kusema, je, sisi ni wa familia ya nani? Ili kwamba tuijenge ile familia. Ndiyo akina mama wako katika hii familia, na je, watatutenganisha tukose kuwa familia ya mtu mmoja? Sasa hapa ndipo kuna tatizo. Hata hivyo, watu waliozaliwa hata na familia moja pia wana wivu, lakini katika ndoa ya mitara ama polygamy, lazima watoto waliozaliwa na mzee baba katika ile familia, unasimama namna gani?
Naam.
Upande gani? Unaegemea upande mmoja? Maana ukiegemea upande mmoja, bila shaka utasababisha ile familia nyingine ikawa na wivu, na ikiingiwa na wivu, basi ile familia isambaratika.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni baba unasimama namna gani? Nyie mlizaliwa katika ile familia mnasimama namna gani? Mnajitambua kama nani? Kwa hivyo vitu kama vile vinatokana na watu wenyewe kufanya maamuzi yao. Wasipofanya maamuzi bora, basi itasambaratika.
Bikifimbo, inawezekana
Na wivu pia hutokea kwa urithi.
watoto wa wake wenza kupendana. Kusema huyu ni ndugu lakini wa mama mwingine, lakini tunapendana sana na kusaidiana.
Hey. Inawezekana. Inawezekana kwa sababu ya malezi. Mmelelewa vipi?
Naam.
Muliletwa pamoja mkapendana tangu utoto ama mmetaka kupendana kama mko watu wazima? Kwa watu wazima ni itawezekana. Lakini kama mmelelewa pamoja mkiwa wadogo, mmekuwa pamoja, mapenzi huwa iko. Hata mtu akijaribu kuwatenganisha, nyinyi mnajua vile mmelelewa. Malezi ni muhimu sana kwa watu wale wako polygamous.
Naam.
Manake pia mali na urithi inaleta hayo mambo mabaya mabaya unaona kwa hizi familia.
Naam.
Manake mtu anaona ulikuja hapo kapata mamangu ndiye alikuwa bibi mkubwa, kwa nini unataka kurithi mali hamkujenga?
Naam. Gharama ya maisha imechangia vipi? Oh, ulikuwa unataka kuongezea kitu.
Ni kuongeza tu, amesema jambo pale, mmelelewaje?
Naam.
Ni kupatia mfano tu kama nilivyosema, mimi nimezaliwa katika jamii kama ile.
Naam.
Kufuatana na vile ambavyo watu kwetu wanasema, pengine nitasema mamangu ndio wa kwanza. Lakini ukija, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ile, uwezi ukatofautisha nani ndio nani.
Naam.
Maana yake tumechangiana hata katika kuinuana katika masomo, ni kweli na inadhihirika. Sasa unapata alivyosema, mmelelewaje? Tangu pale utotoni mlifunzwa nyinyi ni jamii moja, ama mkaambiwa wewe na mama yule na yule? Sasa hapo hapo inategemea malezi, mmekuzwa namna gani, msimamo yenu kama watoto wa jamii ile ni upi na kadhalika.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mambo yapo, watu wanaweza wakaishi kama kitu kimoja, haijalishi ni mazingira yapi, lakini wapo watafanya maamuzi na kusema
Naam. Na pengine tuzungumzie, mmezungumzia malezi. Kuna wale watoto ambao wazazi wanawapenda sana, kama ubaguzi katika familia. Je, inachangia watoto kuchukiana wakiwa wakubwa? Mtu anakuwa mama alikuwa anapenda fulani, sasa sitaki mambo yake.
Kilobi, maisha ya saizi ndio kuna huo ubaguzi. Lakini siku zetu tukilelewa hakukuwa na mambo ya ubaguzi.
Naam, vipi?
Whether uko bright in school ama hauko bright, mkikutana nyumbani mko sawa. Baba alikuwa hawezi kusema huu ni mwerevu, huu ni mjinga, huyu hajui vitabu, hajui lolote. Maanake unajua wazazi wanafaa kujua si watoto wote wanajua vitabu. Lazima kuna mtoto kuna kitu tofauti kila anajua. Kwa hivyo usibague watoto unasema huyu vitabu ni zaidi na mwingine si zaidi. Lakini wazazi wa siku hizi wanabagua watoto. Akiona huyu amepata zaidi ama amegraduate, amefanya nini, ameenda mpaka university, unakuja kuona anabagua hao wadogo. Na mimi nimekuja kugundua kitu moja. Saa zingine unabagua wale wabovu, wale hawana mwelekeo, na hao ndio baadaye wakipata kazi wanakuwa zaidi hata kuliko yule amegraduate.
Naam. Na mtazamaji, inaarifiwa kwamba kuna mmoja ambaye ametupigia simu kidogo, sijapata jina lake. Zungumza nasi.
Naitwa Keno huko.
Naam, Keno huko, karibu kwenye Nususi ya Jinsia.
Asante sana. Sasa nimesikia vile Bi Kizibo ameongea hapo awali, akiongea tunaweza jenga nyumba mzuri, lakini kwa ndugu yako hajajenga vizuri.
Naam. Naam. Naam.
Nikasikia vibaya sana, kwa sababu Mary, saa zingine mlikuwa mnafundishwa, uko na ndugu yako mwenye mlifundishwa, baba wazazi walichukua kila kitu wakawafundisha vizuri kila mtu, lakini baadaye yeye naye na uzembe wake hataki kutia bidii.
Naam. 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 Naam.
Wewe umejua mahali maisha imetufikisha hapa Kenya, mpaka ufanye tu bidii ndio ufike mahali.
Naam.
Saa zingine tuko na marafiki kutoka majamii zingine, makabila zingine, unaona vile wanafanya, alafu saa hizi ndugu yako yeye naye amekaa na uzembe wake hataki kufanya bidii.
Naam.
Surely si unaona hiyo huwezi kuenda naye mahali moja kweli.
Naam. Kweli kabisa.
Sasa asante.
Asante sana. Naendelea kutazama KTN News. Simu nyingine, hujambo?
Halo,
Hello, nakupata. Zungumza nasi.
Nasema hivi
Naam, ni nani ndugu yangu?
ni Kastoria Wafula.
Naam, Wafula, zungumza nasi.
Nilikuwa nataka kuchangia hii mada ya nususi ya jinsia.
Naam, endelea.
Sasa hoja yangu ni moja ya kwamba damu ni nzito kuliko maji.
Naam. Naam.
Ya urafiki wa ndugu unadumu milele, lakini urafiki wa rafiki tu na msaada wake ni wa muda tu.
Naam. Naam.
Wakati anakuhitaji ndiye anakutumia, lakini wa ndugu ni wa milele.
Naam. Naam.
Ya, nashukuru.
Asante sana, endelea kutazama Nususi ya Jinsia.
Kile ulisema
Naam.
jambo, nafikiri Bikifimba kalijibia, ukauliza malezi sasa hivi yanachangia na wazazi wanaweza wakasababisha, ndiyo na la.
Mhm. Naam.
Kuna baadhi ya wazazi wanaweza kuwalinganisha watoto wao, wewe si kama fulani, mbona fulani yeye anafanya kazi nzuri tu, na pengine huyu mwingine ana kasoro kidogo, lakini wewe haja yako ni hii na hii, mchezo nini?
Naam. Mm. Unapenda mchezo, ukitumwa unakawia.
Unajua ni hatari sana watoto wanapokuwa hata wakiwa wadogo, ukawalinganisha watoto wako. Na kama kwa mfano unajua watoto wako wana utofauti wa kushika vitu alivyosema kitabu na kadhalika, usiwaeleze hadharani. Na hata kama utatia mtoto wako kumweleza afanye bidii shuleni, nafikiri ni vema kumweleza yeye kama mtu binafsi bila kumlinganisha ama kumfananisha na mwenzake yule.
Naam. Naam.
Maanake unapofanya hivyo, basi hapo hapo wivu unaanza, sababu atamwangalia aone, oh, huyu namna gani. Biblia, Yusufu, Yakobo alimpenda Yusufu mtoto wake wa mwisho, mpenda sana.
Mhm.
Wenzake wakaamua huyu bwana lazima tumuue. Kwa hivyo kuna kitu wakati ambapo unalea watoto unawaambia namna gani wakiwa pamoja, unasema wewe si kama fulani. Hii itachangia, na kama haiwezi pata mtu akaiondoa wakiwa watu wakubwa, lazima watakuwa na hicho kitu, maanake ni kichuki ambayo mtu ameiweka tangu utotoni.
Naam. Naam.
Manake the power of the tongue is very powerful.
Naam.
Wazazi wanafaa wajue yale maneno atamkia mtoto wako, ujue atakuwa nayo mpaka hata awe mzee, atakuwa anakumbuka yale mambo ulimwambia.
Naam. Naam.
Kwa hivyo nena maneno mazuri kwa mwanao.
Mhm. Haya basi, mtazamaji, asante sana kwa kuweza kujumuika nasi kwenye Nususi ya Jinsia. Naambiwa muda wetu umekwisha kidogo, kama naweza ruhusiwa tu katika sekunde 10 nisome baadhi ya jumbe ambazo tumetumiwa. Jimna Mwamba anasema hayo maswala huchangia na kauli ya wazazi kupendelea watoto tangu utotoni, kisha chuki yaingia kati. Haya ambao umesema wazazi kupendelea watoto wengine. Mori Joe Photography anasema hakuna haja ya kushirikiana na familia ambayo haiwezi kusaidia. Marafiki ni wa maana kutangamana nao. Halafu Nakifare anasema ubinafsi haswa. Dmaro Ndoch anasema majukumu ni mengi, ukimsaidia mtu kuna uwezekano umejifinya mahali. Alafu nilikuuliza, je, unadhani ni kwa nini siku hizi mandugu hawafaani ama hawasaidiani? 17% imesema wivu unachangia na ubinafsi unachangia kwa 40%, 6% ni kuacha mila au dini na 37% ni gharama ya maisha. Na basi mtazamaji, mimi nakushukuru sana na nashukuru Stephen Michael, Conrad Owino Budo, nasema ni mbunge Mathare. Asante sana kwa kuweza kutazama vile vile Nususi ya Jinsia. Mola akiridhia, mtazamaji, tukutane wikendi ijayo. Jina langu ni Mary Kilobi. Kwa heri. Thank you.